Kumekucha ni siku nyingine tena, harakati zikiwa zinaendelea kama kawaida, lakini leo hii tuko maeneo ya Kariakoo ambapo hali halisi ni kama jinsi ambavyo inaonekana, maduka yakiwa yamefungwa. Hii ni kutokana na mgomo ambao unaendelea hii leo, baadhi ya maduka mengi eneo hili la Kariakoo yakiwa yamefungwa. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wananchi pamoja na wafanyabiashara ambao wao watatueleza ni kwa nini, lakini pia tutakumbuka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila, yeye amesema serikali haiungi mkono mgomo huu ambao unaendelea. Shida ni nini hasa? Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea hiki ambacho kinaendelea kwa sasa.
Asante sana. Nitazungumza vitu viwili vya msingi ambavyo vinasababisha mgomo uwepo. Sisi wafanyabiashara tumekuwa na kero kadhaa ambazo serikali inazijua na tumeziwakilisha katika serikali yetu, lakini huwa hazifanyiwi kazi. Nitaainisha baadhi ya mambo kadhaa. Kero kubwa ambayo inafanya kabisa tuendelee kugoma ni kwa sababu kwanza, unakumbuka tulifanya kikao na waziri mkuu ambacho tuliadhimia na aliunda kamati timu kwa ajili ya kuchukua mapendekezo ya wafanyabiashara kwa ajili ya kushughulikia kero zetu. Ile tume iliainisha mambo karibia 28 ya mambo ya msingi kabisa. Lakini katika yale mambo yote kabla hajafanyiwa chochote wala nini, tulikuja kushangaa TRA wamerudi tena kwa mlango wa pembeni kwanza kukamata kamata mizigo. Yani tulishindwa kuelewa kwa sababu waziri ametoa tamko kusitisha, lakini TRA wao wamechukulia mamlaka tena kuja kwanza kukamata kamata. Tulishindwa kuelewa ni kwa nini TRA wamefanya kitu hicho. Cha kwanza. Cha pili, mgomo huu unashinikizwa hasa na faini ambazo zimekuja. Faini imekuwa kubwa sana kutoka milioni 3.5 iliyokuwepo ya awali, sasa hizi wamekwenda mpaka milioni 15 kwa makosa ya kutoandika mashine receipt ya mashine ya FD. Sasa tunaona kabisa kwamba saa nyingine ni kama kumwadhibu mtoto wako kwa kutumia rungu, unataka kumuua kabisa. Kwa hiyo tunaona kabisa serikali ni kama inataka kuwa biashara. Kawaida adhabu zinakuwepo, lakini zinakuwepo kwa ajili ya kutoa onyo, sio kwa ajili ya kukandamiza au kwa ajili ya kuua. Kwa hiyo tunaona kabisa hii si haki na hii si sawa. Kwa hiyo cha msingi sisi kama wafanyabiashara tunapendekeza kwamba kwanza kabisa waziri wa fedha na waziri wa biashara ikiwezekana mama wajiuzuru, kwa sababu wameshindwa kuisaidia serikali ipate mapato makubwa. Kupata mapato makubwa ni kutanua wigo wa kukusanya kodi, sio kubana wafanyabiashara. Unapoweka faini kubwa kwenye adhabu, maana yake unatengeneza mazungumzo. Mazungumzo yale hayatasababisha serikali ipate mapato, yatasababisha serikali ikose mapato, kwa sababu yale mazungumzo, zile pesa zitaishia mikononi mwa watu ambao ni wataalamu wa masuala ya kodi na vinginevyo. Kwa hiyo tunaiomba serikali irudi nyuma kwenye makubaliano yetu na waziri mkuu, zile kero zetu tulizoainisha zifanyiwe kazi. Tulimwomba waziri mkuu afanye kitu kimoja. Cha kwanza, hizi kamata kamata zisitishwe kabisa, kwa sababu tunaposema hili ni soko la kimataifa, soko lolote la kimataifa, mgeni akiingia kununua mzigo haruhusiwi kubuguziwa, kwa sababu yeye katoka na pesa zake huko alikotoka. Kama katoka Zambia, katoka Kongo, katoka Zimbabwe, yeye anasema nimekuja Tanzania kununua mzigo. Then wewe uwe mteja akanunua mzigo, anatoka nao dukani, unamkamata, unasema hii ni under value, kwamba ni umenunua, ameandikiwa receipt kidogo. Wewe afisa TRA, hii unaitoa wapi hiyo kupanga bei kwamba wewe huu mzigo umeuzwa bei ndogo? Si kweli. Kwa hiyo tunaona hicho kitu kiachwe, isipokuwa tunamwomba waziri na serikali yake kama ombi letu lilivyo kwamba kodi ya Kariakoo itozwe kwenye chanzo, ili mzigo ukifika Kariakoo uuzwe. Mtu atakayenunua mzigo Kariakoo asibuguziwe, ili tuvutie wateja kama hata sisi tunavyofanya tukienda nchi za watu. Mfano mzuri, hata ukienda Nairobi ukinunua mali hakuna mtu anayekuja kuuliza kwamba huu mzigo umenunua shingapi, kwa sababu anajua wewe labda umetoka Burundi, umetoka Uganda, pale lile soko ni la kimataifa. Ndio maana ya kimataifa. Sisi tunazungumza kusema tunataka tujenge soko la kimataifa, lakini njia ya kuifanya Kariakoo iwe soko la kimataifa hatuijui. Kwa sababu unapombuguzi mtu ambaye ametoka nje ya nchi, wewe umeitangaza nchi yako kwamba hii ni soko la kimataifa, afu unaanza kukamata mzigo wake kwamba huu mzigo hauna risiti, ni kosa kubwa sana. Cha msingi inatakiwa serikali idili na watu wa maduka kwamba wewe kama ni Kariakoo unauza bidhaa fulani, basi bidhaa hii unatakiwa ulipe mapato kiasi fulani, full stop. Kwa waangalie umelipa mapato kile kiasi ulichokadiriwa au la, ndivyo inavyotakiwa. Lakini mimi nalipa mapato nayotakiwa, alafu baadaye mteja wangu anakamata, anaambia umeandika risiti kidogo. Hii ni tatizo kubwa sana. Kwa serikali lazima ichakate. Alafu shida nyingine tunayoiona ni kwamba wanaotuongoza ni watu ambao hawajui biashara, kwa sababu hahitaji kwenda chuo kujua kwamba unaharibu soko au haribu soko kwa hiki kinachofanyika. Nasema hivyo kwa sababu gani? Fikiria kama mgomo wa leo.
Ni mgomo ambao hauathiri tu mfanya biashara,
Lakini sawa, mgomo wa leo kama unavyozungumzia, lakini mkuu wa mkoa hakubaliki mgomo huu.
na hawezi kubaliki kwa sababu yeye ni mwanasiasa.
Sawa, makubaliano ya awali ambayo yalifanyika kati yenu wafanyabiashara na waziri mkuu yalikuwa ni yapi na hayajatekelezwa vipi?
Naam. Umeuliza swali zuri sana ndugu mwandishi. Kwanza nitakwambia kitu kimoja ambacho kimetokea ni cha ajabu kabisa. Waziri mkuu alivyositisha baadhi ya mambo kutofanyika, hakuna siku aliyosema sasa iendelee kufanyika. Isipokuwa tumekuja kushtuka yale mambo ambayo yalikuwa yanafanyika mwanzo na TRA yamerudi kwa mgongo wa nyuma. Tulitegemea kwamba zile kero tulizompa waziri mkuu alizozichukua aje atuambie sasa, kero zenu nimezisikiliza, kero A, B, C, D nimezitekeleza kwa kiwango hiki, ili tukae naye tujue kero za msingi zimetekelezeka.
Iliundwa kamati, lakini
Iliundwa kamati. Ile kamati imetuambia kwamba mapendekezo asilimia kubwa yamekataliwa. Sasa kukataa mapendekezo yetu maana yake unashauri kwamba mgomo uendelee. Ndio njia hiyo wanaosema. Kama
kamati aliyoiunda waziri mkuu ilikuja na majibu gani baada ya kuundwa?
yes. Kamati iliyoundwa na waziri mkuu ilikuja na mapendekezo 28. Ilipeleka serikalini, yamekataliwa yote. Kwa asilimia kubwa yamekataliwa yote. Sasa maana yake nini? Maana yake kero zetu bado zipo, hazijatatuliwa na serikali.
Kwa hiyo umesema kamati iliundwa na yakatolewa mapendekezo, yalikuwa ni mapendekezo kati yenu wafanyabiashara pamoja na kamati iliyoundwa na waziri mkuu. Kwa hiyo katika mapendekezo yaliyopendekezwa na ile kamati ya waziri mkuu hakuna pendekezo hata moja ambalo limefanywa kazi.
Naweza kusema kwa mfano pendekezo la store. Pendekezo la store tumeambiwa kwamba wamelikanseli, lakini ni pendekezo ambalo ukiliangalia utendaji wake kazi kwanza ilikuwaga halipo. Yaani ni vitu ambavyo vinaibuka. Kwa hata kusema wamekanseli, yani halina nguvu kivile. Umeona, kero kubwa ambazo zilipelekea mgomo ule, cha kwanza ilikuwa ni kamata kamata ambayo mpaka saizi bado ipo. Umeona? Cha pili ilikuwa ni kero ya service levy. Umeona? Ambayo watu waliomba kwamba itoke au ipunguzwe. Lakini mpaka sasa hatuna majibu sahihi kwamba imepunguzwa au imetoka, lakini tunaambiwa kwamba haijatoka, bado iko pale pale. Lakini cha tatu ilikuwa ni faini ambazo mfanyabiashara akifanya kosa, ni faini ni kubwa sana ambazo zinatengeneza mazungumzo kati ya mfanyabiashara na afisa kodi. Kwa sababu unapomwambia mtu kwa kosa, labda mimi nimenunua mzigo, labda kwa mfano mteja amekuja dukani kwako, amenunua mzigo wa 300,000, alafu unamkamata unaambia huu mzigo umeandika sisi kidogo, alipe faini milioni 3, hawezi kulipa hata wewe. Ni ukichaa peke yake anaweza kulipa. Kwa sababu gani? Ile milioni 3 nikipata, si bora nikaile ile milioni 3. Kwa sababu nikipata milioni 3 ambayo naweza kulipa faini kwako, huo mzigo wa 300,000, nanunua mzigo mwingine na baki na change. Sasa hizi sheria ndo tunazungumza kwamba si sheria ambazo zinatungwa na wafanyabiashara, zinatungwa na watu ambao biashara hawajui. Haiwezekani mzigo wa milioni 1 mtu akwambie lipa faini milioni 10. Haiwezekani.
Sawa, kwa faida ya mtazamaji sasa, kwa kumalizia, mgomo unaendelea mpaka sasa, maduka hayajafunguliwa na wanaoathirika ni watumiaji, kwa maana ya kwamba ya wananchi ambao wao ndio wanapatiwa huduma. Labda kwa faida ya mtazamaji, sababu kubwa hasa iliyopelekea nyinyi wafanyabiashara kugoma ni ipi?
Sababu kubwa sana ni hii sheria mpya iliyokuja ya faini ya milioni 15 kutoka kiwango cha awali.
Sawa, asante.
Sana sana.